We cannot allow to be controlled and to be ruled by fugitives people. Mtu ambaye akisikia hata mlango yake kigongwa tap tap anaruka, anafikiria ni watu wa samba wamefika, watu wa KRA wamefika. Hiyo ndio kitu yenye tunaona hii Kenya. Tunakontroliwa na watu ambao wako corrupt, watu ambao mikono yao si safi kwa Wakenya.
Wezi hawa.
Tunaibiwa kila siku, kila siku, kila siku, pesa zetu zinaibiwa. Ma KRA siku hizi wanatembea kwa maduka waki tax watu, they force them to tax Kenyans. Haya, Wakenya favor, Wakenya fire, Wakenya ria.
Favor. Fire. Ria.
Asanteni sana. Niko na maneno mawili ambayo nataka kuongelea mbele ya Wakenya leo. Jambo la kwanza, Ruto afungue server. We as the sovereign people of Kenya, we cannot allow to be controlled and to be ruled by fugitives people. Mtu ambaye akisikia hata mlango yake kigongwa tap tap anaruka, anafikiria ni watu wa samba wamefika, watu wa KRA wamefika. Hiyo ndio kitu yenye tunaona hii Kenya. Tunakontroliwa na watu ambao wako corrupt, watu ambao mikono yao si safi kwa Wakenya.
Wezi hawa.
Tunaibiwa kila siku, kila siku, kila siku, pesa zetu zinaibiwa. Ma KRA siku hizi wanatembea kwa maduka waki tax watu, they force them to tax Kenyans. Hiyo sisi kama Wakenya tunakemea hiyo kitendo ambacho inaendelea. Watu wa KRA wapewe watu huru, walipe ushuru saa zile wanataka, walipe ushuru saa zile wanataka, and if they are willing to pay that. Si ukuje kwa duka ya mtu usanye kila kitu uende nayo. Hiyo sisi kama Wakenya hatutaki. Wa KRA wanafaa watupe heshima kama Wakenya wenye wanalipa ushuru. Haufai ulazimisha Wakenya kulipa ushuru.
Hey.
Eti unakuja kwa duka yangu, ukinifungia duka nitalipa ushuru na nini?
Hakuna.
So the problem that we are facing as Kenyans is very bad.
Yeah.
Our economy is going down because of the corrupt people in this Kenya.
Ndio.
Yet our country, we are living in a fugitive area.
Yes.
I'm telling the Right Honorable William Arap Samoei Ruto, ambia watu wako waache kusanya ushuru kilazima kwa maduka za watu. Na mimi nataka niulize County Council of Nakuru County, hii maneno ya kufungia municipal kufungia watu maduka, hii mulipitisha lini kwa parliament yenu? Na MCAs wetu wanafaa wakuje clear before Kenyans and tell us hii mswada ya kufunga maduka za watu mulipitisha lini? La pili, we as the sovereign people of this country, we are demanding servers to be open for us so that we can know the truth in this country. There will be no election if servers will not be open in this country 2027. Hakuna uchaguzi tutaenda kama server haitafunguliwa. Nyang'aya tulimsikiza juzi akisema eti kama Chebukati alikuwa na result yake, angeacha Wakenya kuenda kupiga kura, angeingia kwa box ajitokeze aseme Ruto ndo president.
Yeye mwenyewe
Lakini yeye alikuwa anatulazimisha, alikuwa anafanya sisi tukaenda asubuhi kupiga kura, kumbe Chebukati alikuwa na result yake tofauti apart from ya Kenya. That's why today we are demanding the Right Honorable Ruto open for us servers so that we can know the truth and what happened in our country. Na bila hiyo sisi hatutaruhusu, hatutakubali kuenda uchaguzi 2027. Lazima server ifunguliwe, Wakenya wajue ukweli yenye iko.
Zakayo must go.
Mtu akikufanga anapelekwanga postmortem kujua ni nini ilimuua. Mtu akikufa, hata akikufa na ajali, kwa nini huwa anapelekwa kwa postmortem? Si anapelekwa kwa postmortem ili watu wajue nini iliua huyo mtu.
Hata bibi akizaa nje.
Sasa hata sisi tulienda uchaguzi, tunataka kujua ni nini iko kwa server. Server ifunguliwe mbele ya Wakenya and we want to know the truth as Kenyans.
Or else this country will be dismantled and everybody must go home. Kila mtu ataenda kwao. Aenda kule kwa mlango ya mama yake.
Maisha yake.
Na mimi kama Mkenya wa kawaida, hii public participation ambayo inakuja hapa Nakuru leo, nataka watu wote waende waulize kwa nini ushuru yetu haifanyi kazi katika Nakuru County. Mahospitali zetu zinakosa madawa. Ukienda kwa hospitali unaambiwa uende ununue dawa kwa chemist fulani. Hiyo chemist inakuwa na dawa na ya public haina dawa kwa nini? Vitu kama hizo ndo tunafaa tujiulize. Hiyo public participation, I welcoming it. Nitaenda hapo niulize swali na huyo gavana wetu atuambie pesa ya Wakenya inafanyanga nini, pesa ya watu wa Nakuru inafanyanga nini? Wakenya oi! Wakenya ria! Wakenya tibi! La tatu, vita yenye inaendelea Sondu, hiyo vita inaletwa na nini na nini inasababisha hiyo vita? Hatujasikia Bwana Kindiki akisema mambo ya vita yetu, wanachukua mapolisi wetu wanapeleka Haiti. Na there is insecurity in our country. Our people are dying there in Sondu Miriu. Na Bwana Kindiki hajakuja mbele ya Wakenya aseme ni nini inaendelea hapo. Mapolisi wanafanya nini? Na hao wote wanalipa ushuru na they have right to stay in this country as Kenyans. Sasa hiyo vita inaendelea hapo, tunataka imalizwe haraka iwezekanavyo before wale mapolisi wetu watoke hapa waende Haiti. Hakuna venye unaweza ruhusu mapolisi wetu waende kuleta amani kwa nchi nyingine, yet your country there is insecurity.
Imagine. Nakwambia kwa wenyewe na kwake ni kuchafu.
Mimi kama kiongozi nataka niseme leo, William Ruto, ukishindwa na serikali toka nje, uachie Raila, uone vile tutanyorosa hii nchi.
Yes.
Uone vile hii nchi tutanyorosha, tutaitengeneza vizuri, kila Mkenya aishi na haki. Hii Kenya mahali imefika, sisi kama Wakenya tuna haki kama Wakenya.
Sio kama refugees.
Tunakaa kama wenye wametoka Rwanda ama Uganda ama Sudan. Kila kitu sahi, hata sahi utaambiwa ukitembea hapa na mwanamke lazima ulipe ushuru. Ukitembea hapa na mwanamke ama bibi yako lazima aulizwe ushuru yake, bibi yako ulinunua na pesa ngapi? Hiyo mahali Kenya tumefikia saa hizi, kila kitu ni tax, kila kitu ni tax, kila kitu ni tax. Alafu kuna kitu ingine inaendelea hapa Kenya, ilikuwa inafanyika wakati wa Moi. Kibaki alikuja akaipoesha kidogo hii issue ya kunyakua mashamba. Hawataki kuona shamba hii iko free, shamba hii iko dormant, shamba hii ni ya serikali. Hawataki kuona hiyo. Hiyo kitu inaendelea hapa Kenya. Ndio maana nilianza nikisema we as the sovereign people in Kenya, we will not allow to be controlled by the fugitive leaders ambayo wako na corruption kila mahali. Hiyo corruption ndio inafanya economy ya Kenya inarudi chini. Pesa inasanywa hapa lakini haifiki kwa national government. Kuna macartels hapa katikati wanaiba pesa yote. Sasa hamtapata the right of ya kuhudumiwa kama Wakenya. Mimi nikimalizia, Wakenya, hii ndo wakati yetu, tujitokeze nje tupiganie nchi yetu.